Itambulike kwamba wanawake wote ni sawa. Wanawake wanahitaji heshima, wanawake ni mama, wanawake ni mashangazi, wanawake ni watu muhimu sana. Lakini pia maandiko yanasema apataye mke amepata kitu chema. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kuombe uweze kufuatana nami kwenye somo hili ambalo nimekuandalia siku hii ya leo. Ingawa wanawake wote ni sawa, ingawa wanawake wote ni wazuri, lakini leo kupitia chaneli hii ya Famasi Yetu tumekuandalia aina 10 ya wanawake bora katika mahusiano. Aina 10 ya wanawake bora katika mahusiano. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, utakuwa nami, msimulizi wako ni Dr. Tobias. Nikuombe uweze kufuatana nami, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kuweka maoni yako, na ukumbuke kwamba mwanzo wa kipindi hiki na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Fuata nami ili kwamba uweze kupata maarifa, ili kwamba unapochagua mwanamke wa kuishi naye, mwanamke ambaye anakwenda kuwa mama wa watoto wako, anayekwenda kuwa mwalimu, anayekwenda kuwa mwimbaji, anayekwenda kuwa msanii kwa watoto wako, awe ni mama mwenye vigezo ambavyo ni bora zaidi. Sasa leo kama ambavyo nimesha kusema kwamba tumekuandalia aina 10 ya wanawake bora katika mahusiano. Moja kwa moja ni kuombe uweze kufuatana nami ili kwamba uweze kujifunza kitu ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Jambo la kwanza, kuna mwanamke ambaye anakuwa ni mwenye msimamo, uelewa mkubwa wa mambo na maamuzi sahihi. Wako makini kwenye matendo yao na siku zote hufanya vitu kwa ajili ya kupata mafanikio. Lakini aina nyingine ya pili ni wapenda usawa. Aina ya pili inayohitajika katika ulimwengu wa kimapenzi ni wanawake wanaoheshimu usawa wa jinsia, walio tayari kubeba majukumu ya kifamilia kwa uangalifu sawa na wanaume, wenye uwezo wa kuongeza jamii kwa asilimia 50/50. Lakini pia aina nyingine ya tatu ni wanawake ambao wanaojua mapenzi. Wanawake wajuzi wa mambo ya faragha wanapendwa sana. Sifa yao kubwa ni uwezo wa kutosheleza katika tendo la ndoa. Ni kwamba tafiti zinaonyesha kuwa wanaume hupenda sana wanawake watundu katika mchezo wa 6 kwa 6, lakini pia mara nyingi wanatajwa kuwa na uwezo wa kuteka akili za wanaume bila kujali sifa zao za nje au za ndani. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, wakati naendelea kuzungumzia jambo hili la nne, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia ni kuombe uweze kuweka maoni yako hapo chini ili kwamba tuweze kuyafanyia kazi. Lakini jambo la nne ni marafiki. Wanawake wenye sifa sawa na rafiki ni aina ya nne inayovutia wanaume. Wao hutegemea zaidi nguvu ya kushawishi inayotokana na namna wanavyojali au kujitolea kuhakikisha wanakuwa marafiki wa kweli kwenye shida na raha kwa wapenzi wao. Si wakorofi, si waungwana na wapenda amani. Lakini aina ya tano ni mwanamke ambaye ni muwazi, mwanamke ambaye yu wazi. Aina nyingine ya wanawake inayovutia wanaume ni wenye msimamo na uwazi, si wepesi wa kuburuzwa katika maamuzi ya msingi kwa kisingizio cha wao ni wanawake. Ni kwamba utafiti unaonyesha wanawake wa aina hii wamekuwa muhimu sana kwa wanaume wenye tabia za ubabe na udhaifu katika uelewa wa mambo. Lakini aina nyingine ni wanawake wanaojitegemea. Wanawake wanaojitegemea. Wanawake wanaojitegemea ni kwamba kwa ulimwengu wa sasa wana soko kubwa sana kwa wanaume, tofauti na kina naomba vocha kila siku. Kuna mwanamke ambaye yeye ukishampata hapo hapo anaanza kuomba hela, anaanza kuomba pesa ya kununua rasta, anaanza kuomba pesa ya gauni, anaanza kuomba pesa ya pedi, wakati hata nusu saa haijaisha, kisa tu ameambiwa anapendwa. Hawezi kujitegemea kwa jambo lote. Ni kwamba mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba uchunguzi unaonyesha kuwa wanaume wa leo hawapendi kabisa wanawake ambao wanakuwa ni tegemezi, wanawake wasiokuwa na kazi, wanaondekeza starehe za upande mmoja. Yani wanawake ambao ni wakina matonya, wanawake ambao ni ombaomba kwa kizazi hiki, nadhani ni kwamba hawana nafasi kabisa ya kuweza kupendwa katika kizazi hiki.
Kwa hiyo kama tabia hiyo ya kuomba pesa, mpenzi mtazamaji wangu, ni kuombe wacha mara moja. Mapenzi sio pesa, mapenzi ni hisia. Na jambo jingine, wanawake wanaopendwa kwenye kizazi hiki ni wanawake wasio na pressure. Wanawake wasio na pressure ni kundi jingine la wanawake ambao wanapendwa katika ulimwengu huu. Nikisema wanawake wasiokuwa na pressure, namaanisha wasiolazimisha vitu vitoke haraka haraka, yani vitu vitokee haraka haraka. Wao siku zote huacha mambo yatokee yenyewe, na kazi yao kuwa ni kutenda sehemu ya majukumu yao kama ya wapenzi. Mpenzi mtazamaji wangu, wapo wanawake ambao ukimwahidi kitu anadai kama vile anadai, anadai, anadai na sio tena anaomba. Lakini pia kitu kingine, mpenzi msikilizaji wangu, ni umaridadi. Kundi jingine la wanawake wanaopendwa na wanaume ni wanaozingatia usafi na kujiremba, wanaokwenda na wakati katika mavazi na mvuto wa nje, lakini pia ni waelewa wa mazingira, lakini pia si washamba, wanapendeza kwa muonekano. Mwanamke ambaye yuko smart, mwanamke ambaye anaonekana yupo maridadi ni kundi jingine pia la mwanamke ambaye anayependwa katika kizazi hiki cha .com. Lakini pia mwanamke mwingine ambaye yupo kwenye soko la kupendwa au wanaopendwa ni wale ambao wanaoridhika, wanawake wanaoridhika. Wanawake ambao huridhika na hali walizonazo ni kivutio kikubwa kwa wanaume. Hili ni kundi linalohitajika sana katika ulimwengu wa mapenzi kwa upande wa wanaume ambao maisha ya sasa yamekuwa yakiwageuza kutoka juu kwenda chini au chini kwenda juu, kukubali hali zote bila kubadili tabia na sifa njema ya mwanamke. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kweli unanisikiliza, lakini je, sijui kama umekwisha subscribe au umeshaweka maoni yako. Lakini pia aina nyingine ya mwanamke au ya wanawake wanaopendwa ni wale wa mmoja, wanawake wanaochangia wanawake wanaochagua mara moja moja na kutosheka na kuwa tayari kukwepa kila aina ya vishawishi toka kwa wanaume ambao kimtazamo wana vitu vya ziada zaidi ya waliowachagua mwanzo, wanahitajika sana, hasa wale ambao wanasema nile naye ananitosheleza kwa kila kitu, sitaki mtu mwingine. Kundi la wanawake hili ni adimu na muhimu sana. Kundi la wanawake hili ni kundi ambalo ni adimu sana. Wanawake wengi tumeona kwamba wanajirahisisha sana, wakimwona mwanaume mwenye pesa, basi hata kama alikuwa mwanamke si mcheshi, anaanza kucheka mara baada tu ya kuona fuba limejaa kwenye mfuko. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii ya Famasi Yetu, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako na sisi tutakuja kuyafanyia kazi. Maswali yanaruhusiwa, na pale ambapo hujaelewa unaweza ukauliza. Nikushukuru kwa sababu umekuwa mmoja kati ya ambao wanaofuatilia channel hii ili kwamba wasiweze kupitwa na chochote kile ambacho tunachokiupload kwenye channel hii ya Famasi Yetu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikushukuru sana kwa sababu umenisikiliza. Asante sana.